Viongozi wenzangu, jameni, hawa wananchi wametupatia amri tuungane bwana. Bwana Sarai tuungane bwana. Bwana Mahima tuungane bwana. Aisha tafadhali, Mama Mishi Mboko tuungane bwana. Machele tuungane. Ndugu yangu Abdul Samad tuungane. Munasema tuungane jameni? Tukue timu moja, timu ya Kenya. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kusimama hapa Likoni. Watu wa Likoni, nyinyi ni watu wa maana sana, na mimi najua ya kwamba nyinyi ni watu werevu, munasoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Huyu seneta wetu yuko hapa, Seneta Faki yuko, mama wetu Zamzam wa kutoka Mombasa County, ndugu yetu speaker wa kutoka Mombasa County yuko area. Niko na pale na mama wetu pia, niko hapa na mama Miraj. Juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Juzi nimeunda baraza la mawaziri ambayo inajumuisha jamii zote za Kenya, pande zote za Kenya, mirengo yote ya Kenya. Mimi nawauliza watu wa Likoni, munanipatia ruhusa Hassan Ali Joho awe waziri wa mambo ya madini, awe waziri wa mambo ya blue economy ama uchumi samawati, anisaidie kuhakikisha kwamba tunabadilisha pwani na Kenya. Watu wa Likoni, mnakubaliana na mimi? Munasema Joho aingie kwa serikali hii? Hebu nione wana anasema tunakubaliana na nyinyi. Nawauliza tena, mimi vile vile nimempatia rafiki yangu mwingine anaitwa Salim Mvurya, sasa asimamie kazi ya biashara Kenya, asimamie mambo ya uwekezaji Kenya, na vile vile asimamie mambo ya viwanda Kenya. Tafadhali watu wa Likoni, watu wa Pwani, mnaniruhusu hao wangwana wanisaidie kufanya hii kazi jameni? Hebu nione wala wanasema Mvurya anatosha. Munasema Joho anatosha ama hatoshi? Mvurya atosha hatoshi? Hebu nione wala anasema niunganishe Kenya. Sikizeni ndugu zangu, kwa miaka nyingi tumegawana, kwa miaka nyingi tumegawanya Wakenya kwa mirengo, kwa makabila, kwa masehemu, lakini mahali imefika sasa ni wakati wa kuunganisha Wakenya wote, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Tutengeneze viwanda, vijana hawa wapate ajira. Tupange mambo ya investment, vijana hawa wapate ajira. Tupange utalii, tupange mambo ya masomo, tupange maendeleo tukiwa sote pamoja. Mimi nawasihi kwa heshima, tafadhali Wakenya wenzangu, nawaomba kwa unyenyekevu, mkubali tuache siasa ya makabila, tuache siasa ya mirengo, tuache siasa ya kugawanya Wakenya, tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Munakubali tuungane ndio tuwe na nguvu ya kupeleka maendeleo mbele na kutengeneza Kenya yetu ya kutufaa sote? Hebu nione wana anasema tuungane jameni, mnakubaliana na mimi? Mimi nawauliza Wakenya, I am asking the great people of the Republic of Kenya, and I want to ask, we have been divided for far too long. In the last elections, the people of Kenya voted against tribalism. They voted for unity of the country. And that is why I have also decided, following in the instructions of the people of Kenya in the last election, that we are going to have a united country, that we are going to remove the politics of ethnicity. I have also decided this time round To form a government that is going to unite all the people of Kenya, all the communities of Kenya, all the regions of Kenya, and all sections of Kenya, so that we can move together as a people and we can serve our people equally without kubagua mtu. Viongozi wenzangu, jameni, hawa wananchi wametupatia amri tuungane bwana. Bwana Sarai tuungane bwana. Bwana Mahima tuungane bwana. Aisha tafadhali, Mama Mishi Mboko tuungane bwana. Machele tuungane. Ndugu yangu Abdul Samad tuungane. Munasema tuungane jameni? Tukue timu moja, timu ya Kenya. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kusimama hapa Likoni. Watu wa Likoni, nyinyi ni watu wa maana sana, na mimi najua ya kwamba nyinyi ni watu werevu, munasoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Huyu seneta wetu yuko hapa, Seneta Faki yuko, mama wetu Zamzam wa kutoka Mombasa County, ndugu yetu speaker wa kutoka Mombasa County yuko area. Niko na sikizeni ndugu zangu, kwa miaka nyingi tumegawana, kwa miaka nyingi tumegawanya Wakenya kwa mirengo, kwa makabila, kwa masehemu, lakini mahali imefika sasa ni wakati wa kuunganisha Wakenya wote, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Tutengeneze viwanda, vijana hawa wapate ajira. Tupange mambo ya investment, vijana hawa wapate ajira. Tupange utalii, tupange mambo ya masomo, tupange maendeleo tukiwa sote pamoja. Mimi nawasihi kwa heshima, tafadhali Wakenya wenzangu, nawaomba kwa unyenyekevu, mkubali tuache siasa ya makabila, tuache siasa ya mirengo, tuache siasa ya kugawanya Wakenya, tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Munakubali tuungane ndio tuwe na nguvu ya kupeleka maendeleo mbele na kutengeneza Kenya yetu ya kutufaa sote? Hebu nione wana anasema tuungane jameni, mnakubaliana na mimi? Mimi nawauliza Wakenya, I am asking the great people of the Republic of Kenya, and I want to ask, we have been divided for far too long. In the last elections, the people of Kenya voted against tribalism. They voted for unity of the country. And that is why I have also decided, following in the instructions of the people of Kenya in the last election, that we are going to have a united country, that we are going to remove the politics of ethnicity. I have also decided this time round to form a government that is going to unite all the people of Kenya, all the communities of Kenya, all the regions of Kenya, and all sections of Kenya, so that we can move together as a people and we can serve our people equally without kubagua mtu.